Nimepigana na watu kama watatu wote najua majina yao. Ndio umeweka hivi ili usidondoke, usidondoke. Haya, nimekuja leo asubuhi, anaanza kuniambia bwana, jambo mimi kama yote kitoke. Mimi kama mbona unazungumza mimi Sio.
Kamba hiyo hapo. Alikuwa jirani kada kamba. Alikuwa kaitayarisha kwa kamba hii ni ngumu hii.
Kafika mpaka kule ule. Ule alifika vipi? Huyu kaeka viti.
Si maviti tu unapandisha unaweka hapo unafika.
Kapitia. Kaweka hivi.
Rafiki yangu da, yani kashughulika kweli kweli.
Mara kamba kaeka mbali. Kufika kule uko peke yako unaweza kudondoka pale. Kwa sababu kiti kimoja pale ufiki pale.
Ufiki yani da.
Kimoja ufiki pale, kiti kimoja. Sasa hivi vitu vidogo kwa nini? Karibu watatu na mwingine anajua.
Endelea kufuatilia matangazo yetu kutoka Wabongo Ughaibuni Media.
Basi jana
Tutaendelea kukujuza nini kinaendelea na nini kilichojiri hasa katika sintofahamu hii ya Mtanzania. Ni tukio la kwanza na la kutisha ambalo limeweza kutokea katika nchi hii kwa upande wa diaspora.
Na kiti ukiweka hujafika pale. Pale ufiki.
Na zaidi ni kwamba marehemu ameacha ujumbe mzito wa maandishi ambayo
Hii kwa ukati.
Oh, yeye amekuwa
yamekabidhiwa kwa uongozi wa Jumuiya ya Watanzania.
Sasa magari, unakutana magari.
Ukati hiyo kamba.
Sio viatu hii kamba kabisa ilikuwa yani kaitayarisha kabisa.
Sio viatu, sio viatu.
Ile kamba.
Sio ya viatu, kamba ya nani ya nailoni hiyo, ndani na nailoni ile kamba.
Juu kule kabisa kwa sababu hapa kama inaweza ikakatika, ikafungia yani kaweka.